Kwa majina yangu naitwa Michael Ibrahim Masawe. Nimekuja kumshuhudia Mungu kwa kipindi kifupi sana. Nimekuwepo hapa na nimeona makuu ya Mungu. Ikiwepo Mungu amenibariki usafiri.
Wow. Mshangilie Yesu.
Ningeshukuru, ningefurahi sana kama baba angeutamkia usafiri ili ukawe na baraka.
Hamna shida. Si uko na ufunguo? Taubariki. Aha.
Ninataka niwaambie ndugu zangu, hapa tuko kwa bahati mbaya, na kama umekuja hapa hujawahi kutendewa chochote, jitafakari wewe kama wewe, kwa sababu mimi nimekuja muda mfupi sana, lakini nimemuona Mungu.
Wow.
Barikiwe sana.
Tumshangilie. Wow, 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 wow. Thank you. Aha.
Shalom mwalimu.
Shalom.
Shalom watu wa Mungu.
Shalom.
Nina shuhuda mbili tu, lakini namtukuza Mungu kwa ajili ya nilivyoingia hii 2025 nilikuwa nakohoa tu, nimeenda hospitali, nimechomwa sindano, nimemeza dawa, hakuna kitu. Ila mfungo huu wa juzi siku 7 Bwana aliniponya.
Wow. Bwana Yesu Kristo aliye mponyaji atukuzwe tena. Thank you Jesus.
Mwalimu, Mungu akubariki sana kwa maombezi yako.
Nimepokea sana. Wow.
Mungu akubariki na akuinue.
Wacha nami nimuinue Yesu anayewatendea watu wake. Thank you Jesus. Aha.
Ushuhuda wa pili, nilimuomba Mungu mtoto wangu huyu amemaliza form 4 mwaka jana afaulu.
Aha.
Amefaulu, yuko hapo uhasibu, lakini sasa adui akawa amejiinua hii juzi juzi hapa akawa anakimbia hataki shule. Anaondoka, lakini malaika wa Bwana alimrudisha. Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Mwalimu, naomba umtamkie tu neno, yuko hapa. Naona ni adui tu hataki asome. Uzao wangu na watoto wanne, wa kwanza hakusoma, wa pili alisoma kaisha form 4. Huyu wa tatu tena amefaulu, bado tena anakimbia hataki shule. Mwalimu, naomba tu mtamkie neno, yuko hapa.
Uzao wako hautaonewa tena. Mungu ameupa utulivu wa kudumu katika jina la Yesu. Thank you.
Mwalimu, Mungu akubariki sana, akuinue, huduma yako ikue, ikue, ikue dunia nzima.
Amen. Amen. Nimepokea, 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 nimepokea. Mungu akubariki mama. Thank you. Aha.
Shalom baba.
Shalom.
Shalom kanisa. Namshukuru Mungu sana kusimama mahali hapa kumshukuru kwa ajili ya mengi aliyotenda kwenye familia yangu. Mwezi wa 3 mwaka huu nimeijua hii madhabahu kupitia 98.1, nikawa nasikiliza. Kuna wajukuu wangu watoto walikuwa wanateseka sana kwa macho. Mmoja alipata ajali alikuwa na miezi 7, alianguka kwenye meza yenye kioo, kioo kile kikamkata kwenye jicho, jicho likafunguka afu likachoma kwenye sehemu ya kuona, hii sehemu nyeusi. Baadaye tukampeleka kwa daktari KCMC, wakawa wamempasua kumtolea vile vioo. Baadaye wakasema kwamba hataweza kuona, lakini tukaendelea kumwamini Mungu. Baadaye ndipo ijua madhabahu nikamleta. Ameishi miaka 7 kwa dawa, na miaka 7 sasa. Alikuwa kila siku naweka dawa kwa jicho lake mara 3 kwa siku. Siku kama hajawekewa dawa jicho linatoka, mpaka akienda shule watoto wanamuogopa, wanakimbia, jicho linatoka. Lakini baadaye tukaja akawa ametumia meza ya Bwana mahali hapa, pressure imeisha, maana walisema na pressure ya macho imeisha, jicho halivimbi tena, linaendelea kuwa dogo.
Huyu Yesu aliye mzuri anayetenda maajabu yasiyo na hesabu atukuzwe.
Mjukuu mwingine amezaliwa naye ana matatizo ya macho, anafuatana na miaka 5 ameishi kwa dawa. Macho yanatiririsha machozi, ni chemchemu, makamasi hayaishi, sikio linauma usiku na mchana, naye ni dawa miaka 7. Lakini naye mwezi wa 3 tumekuja, mwezi wa 5 akawa ameshiriki meza ya Bwana, naye ile chemchemu imekata, macho hayawashi na makamasi hamna, na masikio yamepona.
Wow.
Mjukuu wa 3 naye ni mdogo wake, naye alikuwa na mwaka na nusu, amezaliwa vizuri, lakini alipata changamoto huko duniani alikokuwa. Nikaenda kumchukua nikamleta hapa Arusha. Alikuwa akikaa kwenye poti, kuna nyama inatoka, analia sana.
Ananiita, bibi njoo omba, njoo omba bibi. Naenda namuombea, inakaa kama dakika moja nzima ndio irudi, lakini mateso. Mwezi wa 6 nikaja hapa nikawa nimeshiriki, nikamimina ile ushirika kidogo kwenye maji nikaenda nayo. Baadaye nikamkuta analia, wenzake wamemzingira, maana huwa nakaa naye kwa sababu ya ile teso. Lakini nilipofika nikamkuta yuko kwenye hali ya kulia, nikamchukua nikampeleka chumbani, nikawa nimemsafisha na yale maji. Tumekaa ile mwezi wa 6 wa 8 nakumbuka ndo alikaa kwenye poti, akawa ameniita, bibi njoo, Yesu ponya mimi, twende mbingu duniani tukamwambia Yesu ameniponya.
Oh yes, oh yes, oh yes.
Akawa anaimba kwenye poti, anaimba nawezaje kunyamaza wakati amefanya. Nikawa nashangaa, mtoto wa miaka 3, mwaka na nusu ndo alikuwa kwenye teso, miaka 3 juzi ndo Mungu amemponya.
Wow.
Nikambariki Bwana sana. Baba, nakushukuru kwa maombi yako, unatuombea, hautujui lakini unatuombea.
Hallelujah. Yesu unayetenda, asante.
Mungu ameponya familia yangu Baba. Unaona wanasoma huko, Mungu amewatetea. Mungu alikuwa anapiga sehemu ya uchumi wetu kama baba alivyofundisha, kuna sehemu ya nguvu ya familia ya uchumi. Mungu alikuwa ametupa sehemu ya uchumi kwa watoto wetu, alikuwa na adui anapiga, lakini Mungu amewatetea watoto wangu, wamemaliza form 6 wote wawili na wamepata kazi.
Asante Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Thank you Jesus.
Baba, kuna watu ambao tunawadai hela zetu milioni 29,900,000 wamekataa kutulipa. Leo nimeleta majina yao kwenye madhabahu ya moto. Najua watalipa, sitavuka kwa tena wadai.
Bwana akakamilishe yote yanayowahusu. Thank you. Thank you. Mungu akubariki. Karibu kaka.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom baba.
Shalom.
Mimi namshukuru Mungu. Mwaka jana mwezi wa 6 nilianza kusali madhabahu hii. Nilikuwa nimerudi kutoka Dar. Nilikuwa nimepigwa kiuchumi. Yaani nilikuwa sina chochote. Nilikuwa nateseka, nilikuwa nawaza wapi nitaenda. Yaani sina chochote, sina yoyote wa kunisaidia. Wale walikuwa wananisaidia hawanisaidii. Wale nilikuwa naishi nao yani kama wakawa wamenitenga. Sasa nilivyorudi nyumbani mamangu akaniambia kwamba alikuwa anasali Ngulelo Mbingu Duniani. Akaniambia mimi mbona nilienda pale nikapona pressure. Mamangu amesumbuliwa na pressure zaidi ya miaka 10. Akapona pressure. Nikamwambia sasa hivi unakula nyama? Nikaona anakula nyama. Akasema mama amepona nini au ni kwa muda tu? Akaniambia hamna, hata viazi nakula, mayai nakula. Akaniambia jaribu kwenda Mbingu Duniani. Nikasema sawa, maana mimi huwaga sikatai mzazi akiniambia kitu ambacho kizuri. Nikaanza kuja Mbingu Duniani, nikaanza kuja Mbingu Duniani na hudhuria ibada, nikawa nabadilika tu taratibu, naanza kupata imani, tumaini. Nikaanza kumuona Mungu, wale ambao walikuwa hawanitafuti wakaanza kunitafuta. Nilikuwa nimekopeshwa karibia milioni 2,600,000 ya kufanya biashara. Nilikuwa nataka biashara ya kuchezesha magemu, kusafirisha vile vitu, kuvitoa Dar, kuvipeleka Mwanza. TV moja ikapasuka. Mtu ambaye nilikuwa nimemwambia niuzie PlayStation akaniuzia mbovu. Nimerudi nimeconnect kwenye umeme tu ikapiga shoti vifaa. Yaani nikawa sina tumaini lolote. Kazi nimeomba, nimesoma chuo, kazi nikawa naomba. Sasa nikajiuliza nifanye nini? Mamangu akaniambia wewe usikate tamaa, sasa hivi usiondoke Arusha, kwa sababu nilikuwa sina plan hata kukaa Arusha. Akaniambia usiondoke Arusha, weka sali hapa hapa Mbingu Duniani, utamuona Mungu. Kama mimi nimemuona Mungu, utamuona Mungu Michael. Nikamwambia sawa mama. Kupitia sasa ule mfungo wa siku 21 ule wa mwezi wa kwanza, nikawa nasali kila siku. Siku nyingine nilikuwa nakosa nauli, nasikiliza kwenye redio, nasikiliza. Kuna siku nikawa nimekuja hapa Jumamosi, ukasema unataka Mungu akutendee nini? Sema kile kitu Mungu ambacho anataka kukutendea. Nikamwambia Mungu, maana mimi na mtoto sasa nilipopata shida nikawa nashindwa kukaa na familia yangu, kwamba ile familia ikarudi kwao almost miaka 2. Nikawa namwambia mwanamke, mimi nitapambana tu, nitapambana, kuna siku mimi nitapata kazi, kwa sababu nilikuwa napeleka CV, naingia kwenye interview. Yaani mtu ananikubali, yani hamna kikwazo chochote, lakini sasa kwenye kuitwa kazini njoo ndio inakuwa ni shida. Yaani hamna sehemu ambayo nimeenda wakaniambia kwamba wewe hutufai, lakini sasa kwenye kuitwa njoo anza kazi ndio ilikuwa shida. Hasa kupitia ule mfungo wa siku 21 nikawa kuna siku nimekuja hapa Jumamosi, wakasema ongea na kile kitu Mungu ambacho unataka kumueleza Mungu kwenye huu mfungo akufanyie. Mimi nikamwomba Mungu, nikamwambia Mungu mimi nataka tu kwanza nipate kazi, nikae na familia yangu.
Kweli watumishi wa Mungu niwaambieni, kupitia ule mfungo wa siku 21 nikapigiwa simu tarehe 26 mwezi wa pili. Mimi nilikuwa natamani sana kufanyaga kazi ya halmashauri hapo. Nikapigiwa simu kutoka halmashauri. Halo, wewe ndo Michael? Ndio. Naona ulituma barua ya kuomba kazi. Nikasema ndio. Njoo anza kazi.
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Yaani sikuamini. Sina refa yoyote, sina mtu yoyote labda wa kuniona huyu kijana. Kwanza nilikuwa nimekonda watumishi. Yaani hapa sasa hivi nimenenepa, mtu yote akikutana na mimi ananishangaa. Nimekonda, nimekuwa mmoja.
Si Mungu arejeshe vyote vinavyokuhusu. Unaona Mungu akirejesha, arejeshi tu uchumi, anarejesha na afya. Mungu wa marejesho akurejeshe vyote. Thank you Jesus.
Nikaanza kazi taratibu, nikawa nimeongea na mwenzangu na rafiki yangu ambaye nilikuwa nasoma naye, akaniambia bana, sasa hivi usikae maeneo ya home, njoo kaa huku mjini, maana sasa hivi yenyewe mbingu duniani si unasema iko Njiro. Wewe njoo kaa hata kusevu nauli itakuwa ni rahisi, hata kama siku nyingine umeishiwa tunakuwa tunasaidiana. Kweli nikawa nakuja maombi na sali. Mwezi wa saba namshukuru Mungu, mwezi wa saba nikafanikiwa, nikaichukua familia yangu, maana ndio ilikuwa ndoto yangu kubwa.
Oh, oh, oh,
Mtumishi, mimi nilikuwa nateseka sana, nateseka sana. Maana nikifikiria sijawahi kukaa na mtoto wangu nyumba moja, yani mimi kwangu, na nilikuwa naishi na mke wangu tokea kipindi chote cha ujauzito. Nilikuwa naumia sana. Nampigia mke wangu namuuliza mtoto amekula nini? Lakini yani sina imani, maana mimi ni baba. Kwa hiyo lazima nimpambanie ule mtoto, yani kwamba yale maisha ambayo nilikuwa nataka ule mtoto aishi. Nikawa naumia sana, lakini nikawa nakuja kwenye mifungo ile mifungo ya familia, tunaombea familia.
oh.
Namshukuru Mungu leo mke wangu ameshindwa kuja kwa sababu alikuwa amesafiri kidogo. Lakini tunakuja tunakaaga hapa. Yaani siamini, kila kitu ndani nimeweka, mimi sielewi hata imekuwaje, yani mimi sielewi. Sielewi yani.
Thank you Jesus.
Yaani nikipiga picha mwezi wa kwanza nilivyokuja kwenye mkesha nilikuwa nimekaa pale. Hadi nauli nilikuwa napewa na mamangu. Lakini sasa hivi hao ndo wananitegemea, yani sielewi yani. Baba, mimi nakushukuru sana kwa mafundisho yako.
Mungu ni mwema.
Na
Mwache mwanaume wa Yesu alie machozi ya furaha.
nilikuwa nikija hapa praise wakiimba mimi machozi yananitoka, nashindwa hata nimwambie nini Mungu, maana sio nguvu zangu. Mtu ananiambia umenunua TV kubwa hivi, umenunua sijui kitu kikubwa hivi. Mimi nashangaa hata sijui hata mimi nimenunuaje, sijui hela zimetoka wapi. Ukisema tu fungu la 10 natoa, ukisema partner nimejiunga. Kweli nimeona marejesho kwenye madhabahu hii jamani, watumishi wa Mungu. Nimeona Mungu kanirudishia.
Tumshangilie Yesu.
Wale marafiki zangu wote walikuwa wamenikimbia, wananishangaa, wananiambia vipi, umepata connection gani? Mimi nakwambia connection ni mbingu duniani.
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Ukawa umefundisha kuhusu yale madeni, nikawa nimemwambia rafiki yangu, sasa hivi nashughulikia kwenye mambo ya familia ile 2,600,000, siwezi nikakupa kwa sasa hivi. Akaniambia usihangaike hata wewe ukitafuta 1,000,000 tu ukinipa mimi inanitosha. Yaani Mungu ni wa ajabu kwa kweli jamani, watumishi wa Mungu.
Thank you Jesus.
Na washauri vijana wengine waliokata tamaa, waliorudi nyuma, waliojiona wameshindwa. Ukija mbingu duniani huwezi ukashindwa. Ukimtegemea Yesu huwezi ukashindwa.
Hallelujah, hallelujah.
Kwanza kwa mafundisho tu utayoyapata hapa yatakuinua imani, yatakuinua akili, utapata mwanga, utaona wapi unaelekea, wapi ulipo.
Wow.
Mimi nashukuru sana hii madhabahu, imenifundisha vingi, nimejifunza vingi. Nakushukuru sana baba.
Mungu aliyetuinulia hii madhabahu na neema ifundishayo atukuzwe na kila mtu tena. Thank you Jesus. Bas, karibu baba.
2025 Mbingu duniani.
Tunatawala kwa jina la Yesu.
Nipo mbele yenu kwa niaba ya familia. Mbele yenu nimeongozana na mama kwa ajili ya kuja kumtukuza Mungu na kuelezea matendo makuu aliyotendea katika maisha yetu. Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu kwa sababu ya mafundisho ambayo baba amekuwa akitupatia kupitia ibada mbalimbali, kupitia madhabahu ya 98.1 tumeweza kujifunza mengi. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa sababu baada ya kujiunga na madhabahu hii hapa mwaka huu mapema sana, Mungu ametutendea. Moja, kama Kuna baadhi ya watu walioniona hapa nilikuwa nimemshika mtoto kwa hapa hivi. Yule mtoto ni mwanangu wa nne baada ya mtoto wa mwisho kuzaliwa mwaka 2019. Katikati hapo tumepata changamoto sana katika uzao, na kupitia mafundisho, kupitia ufunuo mbalimbali, ikiwemo kushiriki meza ya Bwana, ikiwemo mke wangu alikuwa anahudhuria mara kwa mara, wakati mwingine mimi nikiwa nje ya mkoa, na Mungu aliweza kumponya, na mwisho wa siku zile changamoto zilizokuwa zinajitokeza, yani ikimaanisha abortion, zimeweza kutokea zaidi ya mara moja. Lakini baada ya kujiungamanisha na hii madhabahu kuanzia Januari mwaka huu, ndio hii mwezi wa 9 Mungu ametujalia tumeweza kumpata mtoto wa kiume.
Oh.
Ushuhuda mwingine ninaweza nikasema kwamba ninamshukuru Mungu kwa ajili pia ya mke wangu. Mungu amemtendea. Alikuwa anaumwa na vidonda vya tumbo kuanzia akiwa kidato cha 3, ambapo nikipiga mahesabu kwa haraka haraka ni zaidi ya miaka 10. Na tumeteseka, mimi nikiwa kama baba, nikiwa kama mume, kuhangaika naye. Yeye ni mtu wa idara ya afya. Yaani ameenda na wanajuana na madaktari tofauti tofauti, lakini zile dawa zote ikiwa mpaka na zingine alizofuata Mount Meru anazojua wenyewe madaktari walioko hapa na manesi zilishindwa. Lakini kupitia damu ya Yesu na mwili wa Yesu unaopatikana madhabahu ya mbingu duniani, amepona vile vidonda vya tumbo.
Haleluya. Tumshangilie Mungu aliyetupa dawa inayoitwa ushirika wa meza ya Bwana.
Na kwa kuongezea hapo hapo, alikuwa na shida ya macho, alikuwa hawezi kuona mbali.
Wow.
Lakini wakati ule ule alipopona vile vidonda, alipona na macho na miwani akaacha.
Wow.
Ndio tulikuwa tuna mpango wa kuupdate sasa tukanunue miwani nyingine, maana miwani yake ilikuwa ananunua shilingi 80,000. Ndio tulikuwa tuna mpango wa kununua miwani nyingine ya shilingi 80,000. Lakini akaniambia baba fulani, akaja kwa furaha kweli kweli siku hizo, maana alihudhuria ibada ile, kama sikosei ni ibada ya familia au la, lakini alihudhuria mfululizo kwa siku 3 na kuwahi mapema, akajiunga na praise team, na finally hakujua imekuwaje, hakujua alivyopona, ila tu alisema kuna mama mmoja alianguka mbele yake, lakini akapata kamshtuko. Kwa hiyo baada ya hapo tu zile nguvu za Mungu zilivyomuangukia, alipona pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushuhuda mwingine ni kwamba mimi mwenyewe, Mungu ameniokoa. Katika ulimwengu wa roho nilikuwa sijielewelewi vizuri kwanza, lakini kwa sasa hivi katika ulimwengu wa roho nimekuwa moto. Yaani shetani au adui, ibilisi, chochote kile na malango ya kuzimu, iwe usiku iwe saa ngapi, kwanza kabisa kabla ya dominion ile ya saa 11, mimi saa 9 kamili huwa ninaamka. Na baba tukiunganisha na dominion asubuhi, yani ni moto moto. Na namshukuru Mungu kwa sababu ya kutuletea Mwalimu Onesmo ambaye ametufundisha vizuri. Yaani sasa hivi ninajisikia fahari kuwa Mkristo, naweza kushuhudia mahali popote.
Wow.
Kuhusu kupakwa mafuta maalum, alituambia hapa siku moja, alituambia tuje kwa ajili ya kuhudhuria kupakwa mafuta. Siku moja alikuwa anatania akasema kuna watu walifikiri tunakuja kuwapaka mafuta hivi. Lakini kumbe alitupa pattern au siri fulani za namna ya kuenenda kutengeneza ushirika mzuri na Roho Mtakatifu.
Wow.
Mojawapo alisema ni moyo wa kusamehe. Alisema kwamba moyo ambao unatembea na makwazo au vile mtu amekutendea ni kama unatembea na gereza lako mwenyewe. Yaani moyo huo umeufanya kuwa gereza la watu. Kwa hivyo sasa mimi naweza nikahesabu mwaka huu nimekwazika kama yani haizidi mara 3. Natunza amani yangu, natunza furaha yangu mara kwa mara ili nisimuhuzunishe Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Thank you Jesus.
Ninachotaka kusema hapo ni kwamba mimi tokea nilivyokuja hapa nikawa najiuliza inakuwaje Roho Mtakatifu ampendelee Mwalimu Onesmo tu? Ni mtu yuko kule, hata kule wapi, kule wanakouzauza kule nje, let's say.
Wewe sema kule nje.
Ni kwamba yeye ameonaje? Nikasema yeye Mungu na mimi nijalie, huyu ndio role model wangu. Na mimi hatimaye Roho wa Mungu sasa anaweza akanishuhudia hata kama si kwa direct, lakini wakati mwingine tu naweza nikaona jambo fulani ile aliko sawa, na usiku naweza nikaona jinsi ambavyo vitu vinaweza vikatokea katika familia au kwangu, na nikasema aha, kumbe hapo ni Roho Mtakatifu anafanya kazi.
Safi sana. Watu wa Mungu, mnaona nguvu ya mafundisho?
Sijafundisha, subiri 2026. Hey. Hamjabarikiwa na neno, subiri 2026. Ninakuhakikishia bila kujali mazingira, bila kujali ulizaliwa wapi, nitakutofautisha na lile boma. Utake nitakutofautisha na watashangaa huyu ni mtu wa namna gani. Wewe nipe muda tu. Mwalimu anayefundisha watu kurusha ndege, unamkabidhi mtoto, unamwachia yeye, anakaa na mtoto, anakuja kukurudishia mtoto akiwa anapaisha ndege au ni daktari anapasua watu, anafanyia watu upasuaji. Na wewe nipe muda wa kukaa na wewe mtoto wa Yesu, nitamrudishia Yesu mtoto akiwa sasa anaweza yale ambao kwenye boma, kwenye familia, kwenye kizazi ni yeye pekee atakayefanya. 2026 utacheua neno la Bwana. I'm telling you.
Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba yani tulioko hapa au wanaonisikiliza kupitia madhabahu ya 98.4 au wanaoniangalia kwa madhabahu ya YouTube Mbingu Duniani TV, wajue kwamba endapo utamtafuta Mungu kwa bidii utampata, na si kwamba na unavyomuona Mwalimu Onesmo hivi ni kwa sababu anajiungamanisha sana, na kwa maana hiyo hata sisi tunaweza, si Mungu.
Hey.
Ndio maana anasemaga ukija hapa binafsishe Mungu, binafsishe Mungu.
Amen. Mungu akubariki mzee. Thank you. Barikiwa, barikiwa. Umemaliza? Eh?
La mwisho.
Eh.
Namshukuru Mungu kwa sababu ya mafunuo ambayo anampa baba Mwalimu Onesmo mara kwa mara. Mimi ni mtu mzima hivi unavyoniona, nina mke na watoto, lakini katika ulimwengu wa roho nina imani kuna watu baadhi wanaweza kuwa walipatwa na jambo kama hilo. Yaani kulikuwa kuna uvamizi unaweza ukanitokea usiku. Yaani sijui niwaambieje, pamoja yani mpaka nashindwa kumwambia mke wangu. Lakini kupitia mafundisho na mfungo ule wa kuondoa uasherati, anasa na miungamanisho ya pornography, sijui na takataka zingine kama hizo, Mungu alinitendea, yani kile kitu akinitokei tena, akinitokei tena.
Uovu wote. Yesu amefanyaje? Thank you. Mungu akubariki. Barikiwa. Tunaomba mwingine kwa sababu ya time. Thank you sir. Mungu akubariki. Madam, uko na baba? Wow. God bless you. Muonyeshe pa kumtolea Mungu dhabihu wakati tunaendelea. Karibu.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom baba.
Shalom.
Ushuhuda wangu naanza mwaka wa 2023
Chap.
pale Ngulelo. Kwa miaka mitatu tulikuwa tunatafuta bajaji hata ya mkataba tukawa tumekosa. Lakini ile mwezi wa 12 kulikuwa kuna mfungo pale Ngulelo, nikaletwa na mtu kwa mara ya kwanza kuombea hilo swala. Baada ya hapo mume wangu aliweza kupata huo mkataba wa bajaji, na huu ni mwaka wa pili sasa nimekuja kumshukuru Mungu.
Mungu akubariki.
Ushuhuda mwingine, baada ya kupata hiyo bajaji, kafika mwezi wa 6 akakutana na ajali. Aliumia sana kichwani kwa sababu ilifikia hatua alijigonga akaumia kichwani na kile kioo cha bajaji kikapasuka chote. Tukampeleka hospitali, wakasema akapigwa x-ray ya kichwa. Namshukuru Mungu alienda kupiga x-ray ya kichwa, hakukutwa na tatizo lolote lile.
Thank you Jesus.
Ushuhuda mwingine, mwaka huu niliugua sana. Nilivyoenda hospitali nikaambiwa kwamba nina shida ya mifupa ya baridi yabisi, lakini pia wakasema vipimo vinaonyesha na ugonjwa wa sukari. Nikaja hapa nikahudhuria maombi, nikashiriki ushirika wa meza ya Bwana. Mungu akawa ameniponya, mimi ni mzima. Nimekaa kitandani miezi 8.
Thank you Jesus.
Ushuhuda mwingine, mimi na rafiki yangu yuko Uingereza, ni wa imani nyingine. Akaniambia naomba nisaidie, na miaka 2 napata shida ya kupata kazi. Akaniambia neno moja, akaniambia ufalme ulioko wewe, Yesu amepewa ufalme wa kutoa mapepo. Mimi nimeambiwa na mapepo, ndio maana siwezi kupata kazi. Lakini naamini kupitia huyo wewe ambaye unamtumikia, mimi mapepo yatanitoka na mimi nitapata kazi. Kulikuwa tuko kwenye lile somo la kung'ang'ana, roho ng'ang'anizi kupitia uchumi. Nikaja hapa nikamwambia Mungu, kumbuka yule mtu yuko Uingereza na ni wa imani nyingine, lakini amekiri kwa kinywa chake kwamba Yesu amepewa mamlaka ya kutoa mapepo na anakiri kwamba mapepo kupitia Yesu yatatoka. Nikamwambia Mungu, naomba ukamtendee. Amemtendea, ameweza kupata kazi.
Thank you.
Ushuhuda mwingine, namshukuru Mungu kwa sababu na dadangu ambaye alikuwa shida, aliambiwa ana uvimbe maji tumboni, lakini aliambiwa ana ule uvimbe wanasema mawe yako tumboni. Amekuja hapa ameshiriki ushirika wa meza ya Bwana. Sasa hivi hana ule uvimbe wa maji wala hana huo uvimbe wa mawe, na ule upande anaulalia kabisa bila shida.
Thank you Jesus Christ. Asante Yesu.
Nimekuja kumshukuru Mungu. Baba alivyokuwa amemwita yule mama wa kwanza hapa, nikamwambia Mungu, nilitoka nyumbani nikamwambia Mungu, naomba nisiingie mwaka mwingine na hii nadhiri ya kutengua madhabahuni pako kwa kukushuhudia, kwa sababu baba alisema unaposhuhudia unawainua wengine na Mungu unampa nafasi ya kukutendea zaidi. Kwa hiyo yule mama alivyoshuhudia, nikawa naambia Mungu, mkumbushe baba na wengine ambao tunataka kushuhudia, tusiingie mwaka mwingine na shuhuda tulizonazo. Nashukuru Mungu akamwambia baba akawa ameweza kutuita hapa. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu ya ushirika wa meza ya Bwana umenitendea, na nashukuru mapito yote tuliokutana nayo mimi pamoja na magonjwa na familia yangu. Baba alisema usiruhusu mapito yakapita na maisha yako. Nashukuru mapito ya kuweza kupita na uhai wangu.
Thank you Jesus. Mungu akubariki. Tafadhali ninyi mnaokuja kushuhudia, tuende na time. Tuna dakika chache sasa. Karibu.
Shalom kanisa.
Shalom.
Kipekee niko mbele yenu kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Kupitia somo la marejesho nimemwona Mungu akinirejeshea sana. Cha kwanza, Mungu amenirejeshea amani. Nilikuwa kuna kipindi napitia lakini nakosa kila siku nakosa amani. Lakini kupitia somo la marejesho Mungu amenirejeshea amani. Lakini haikuishia hapo. Mimi sikuwa na amani na wazazi wangu, sana sana baba. Lakini kupitia somo la marejesho nilikuwa sina amani nayo kwa miaka 5, lakini siku moja ilimfanya babangu akanitafuta na nikawa na amani naye, na kuanzia sasa hivi nina furaha sana kuongea na wazazi wangu.
Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Lakini kingine, wazazi wangu walikuwa hawapo pamoja wala hawana amani nao. Lakini kupitia somo la marejesho siku hiyo yote tuliposhiriki meza ya Bwana, sasa hivi wazazi wangu wapo pamoja na wana amani na wanafurahi katika ndoa yao.
Hallelujah.
Kingine, namshukuru Mungu. Mimi sikuwa na mpango kabisa ya kuendelea tena na masomo. Ilifika sehemu nikasema basi mimi tu acha tu nisiendelee tena maana siwezi nikaendelea. Lakini Mungu amenishangaza sana. Imepita wiki 3 baada ya chuo kufunguliwa, mimi nikasema siwezi tena nikaendelea. Lakini kupitia hilo somo la marejesho Mungu amenirejeshea ufadhili tena iliyo bora wa hali ya juu.
Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Kingine, kulikuwa kuna mdogo wangu alikuwa anaumwa, ameparalyze upande mmoja, akawa mkono wake wa kulia na mguu wa kulia haifanyi kazi. Lakini siku hiyo kwenye ushirika wa meza ya Bwana kipindi cha marejesho, Baba alisema kwamba agiza sehemu chochote, mwambie tu meza ya Bwana atende chochote unachotaka. Nikamwambia Mungu, kupitia ushirika wa meza ya Bwana kamponye mdogo wangu. Kupitia ushirika wa meza ya Bwana mdogo wangu sasa hivi sio mlemavu, ni mzima wa afya.
Shangilie tena Yesu.
Kingine, namshukuru Mungu kwa wote mliokuwa wajumbe wa mbingu duniani. Mimi nimefahamu mbingu duniani hivi karibuni tu, yani baada ya kufahamu ndo tukaingia somo la marejesho. Kuna rafiki yangu mmoja kaniambia twende ibadani, nikamwambia mimi siendi maana sijui, akaniambia wewe twende. Lakini siku hiyo nilipofika, kitendo tu cha kuingia getini, yani kuna namna nilihisi uwepo wa Mungu. Lakini kingine, kupitia hilo somo, kuna somo tulikuwa tumefundishwa. Sijawahi kukutana na mafundisho kama hayo, na hayo mafundisho yamenifanya sasa hivi ni mbingu hapa hapa duniani, kila sehemu ni mbingu duniani. Hadi nikanunua redio. Redio sasa hivi kila saa inakoroma tu ni mbingu duniani.
Thank you Jesus.
Asante sana Baba, Mungu akubariki na abariki familia yako.
Amen. Karibu mama. Chap chap.
2025.
Tunatawala.
Namshukuru Mungu sana kwa ushuhuda. Mimi nilifahamu hii madhabahu mwezi wa 10 mwaka jana. Nilivyoanza kuhudhuria hapa nilimuona Mungu kabisa akifanya. Yaani nilikuwa mimi sitoagi fungu la 10 watu wa Mungu. Nilikuwa nataabika nikienda kufanya biashara zangu, nakamatwa kila siku. Nikikamatwa nilikuwa natoa hela, lakini nikaja nikaanza kutoa fungu la 10. Nilivyotoa fungu la 10 nilimuona Mungu. Yaani fungu la 10 lina mambo makubwa sana. Nimetoa fungu la 10 mara moja tu, Mungu akanijibu baada ya siku 2.
Nikamwona Mungu, nikapigiwa simu na watu nisiowajua. Wakanambia tunataka tufanye biashara na wewe. Nikamwambia nitafanyaje biashara na nyinyi, mimi siwajui. Fikeni ofisini kwangu. Wakaja tukafanya biashara ambayo ya ajabu, wakanipa tenda ambayo sio ya kawaida. Nikamshukuru sana Mungu, nikasema kumbe fungu la 10 lilikuwa linanifunga. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu, mjukuu wangu alikuwa amepata matezi ya huku kwenye nani koo. Wazazi wake wakaanza kujadiliana, wakaanza kusema tukate bima tukamtoe. Dokta akasema, Dokta Mariam akasema mtoeni mtoto haraka sana yasije akamkaba. Nikasema acheni wenyewe na nikateni bima, kateni vitu vyote, lakini mimi nampeleka pale Mbingu Duniani. Nikaanza kuhudhuria na mjukuu wangu hapa, nikamleta, nikamshirikisha damu ya Yesu. Mjukuu wangu amepona, hana shida yoyote, yuko live kabisa.
Asante Yesu mponyaji, Yesu mponyaji.
Namshukuru Mungu. Nilikuwa naumwaga na macho, yani macho yangu yanakuwa nilivyoanza kufika mahali hapa, macho yangu sijui hata yalipona siku gani, watu wa Mungu. Ninamshukuru Mungu sana kwa hilo. Mwalimu, Mungu akubariki, Mungu akutunze sana na familia yako.
Amen. Amen. Thank you Jesus.
Amen.
Karibu mama Chako.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom baba.
Shalom.
Kipekee niko hapo kumshukuru Mungu. Nina kila sababu ya kumwambia Mungu asante kuhusu mwaka huu. Mimi nimekuwa na mapito mengi. Nimeumwa. Nimeenda hospitalini nimeambiwa nina pressure. Nikiwa madhabahuni nasema mimi mwanapati na kuwaje na pressure? Nikaja hapa nikakutana neno la unabii, hakuna atakayesalia kwenye pressure. Nilipona pale pale.
Hallelujah. Mungu atendaye papo kwa papo atukuzwe. Thank you Jesus.
Lingine nilikuwa nasumbuliwa na allergy. Nilikuwa nimenyimwa kula nyama, mnavu, yani vitu vya ajabu ajabu. Nikamwambia Mungu nitakutumikiaje kama mimi na allergy? Lakini nilikuja siku moja nikakutana na unabii wa baba akisema wewe mwenye allergy imekwisha. Na kweli nakula nyama imekwisha.
Nasema hilo teso na yote usiyohitaji yame in the mighty name of. Ni rahisi kama hivyo.
Kingine baba, namshukuru Mungu, mamangu aliumwa sana kiasi cha kukata tamaa. Nilimbembeleza mamangu aje mahali hapa, alikuja. Nikamwambia mama una mapepo. Alikuwa na shida ya uti wa mgongo. Lakini namwamini Mungu kupitia maombi ya hapa, mama yangu ni mzima. Yaani mama ni mzima, tulishakata tamaa, tunapeana zamu kwenda kumuuguza, tunamkalisha kwenye kiti barabarani, watu wanatuangalia.
Wow.
Lakini mama leo anapika, mama anafanya kila kitu.
Wow.
Ninamshukuru Mungu wa madhabahuni hapa.
Huyu Yesu aliyetuletea uzima tena uzima tele, tumpe makofi tele. Thank you Jesus. Oh.
Kingine baba, namshukuru Mungu kuponya uzao wangu. Uzao wangu umeonewa mno, na mimi nimeonewa mno kila mahali, sina pa kugeukia. Lakini kupitia mafundisho yako baba, nilikuwa mwanamke niliyekata tamaa hadi kuoga baba, kama sio fundisho lako nikarudi kuoga tena. Ilikuwa nakata siku tatu siogi na nina maji hapo nje kwa ajili ya kukata tamaa. Baba, umenirudishia heshima yangu. Baba, ninakushukuru, asante.
Unaona, hakuna ujumbe unaokuja madhabahuni bahati. Mnakumbuka nilifundisha kuhusu vikwazo vya mafanikio ya mwanamke, nikazungumza swala la, mkasema nachekesha we, kumbe ilikuwa neno la mtu. Tumshangilie Mungu anayeleta neno la wakati. Aha.
Lingine baba, umeniheshimisha sana kupitia mafundisho yako. Mimi nilikuwa nimetafuta kiwanja kuanzia 2007 mpaka leo, lakini kupitia mafundisho yako ya kuweka akiba, kupitia mafundisho hapo ya kuheshimu madhabahu ya hapa mbingu duniani, hakika na mimi tarehe 8 mwezi huu nimepewa kiwanja changu na hati yangu nimeliandika jina langu.
Wow.
Ninakushukuru baba.
Mshangilie tena Yesu Kristo. Miliki za kiungu hazina jinsia wala rika. Mwanamke miliki katika jina la Yesu.
Baba, ninakushukuru kwa mafundisho yako.
Thank you.
Baba, ninakushukuru kwa maombi unaotuombea wanawake.
Yesu ni mzuri.
Tulikata tamaa mno. Kipekee nilikata tamaa nikasema kwa umri huu naenda miaka 50 sintaweza kumiliki kiwanja. Lakini baba umeniheshimisha.
Na mimi leo jina langu limeandikwa. Asante Baba, ninakubariki. Ninakubariki na watoto wako. Ninakubariki Baba, asante. Asante.
Nimepokea, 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 nimepokea katika jina la Yesu.
Shalom baba.
Shalom.
Shalom kanisa.
Shalom.
Mimi kipekee namshukuru Mungu. Nilijiunga hapa kanisani mwaka jana mwezi wa 6. Ninamshukuru Mungu amenitendea mambo makuu mno. Ninamshukuru Mungu ameniponya. Nilikuwa nasumbuliwa na pressure, nilikuwa nasumbuliwa na sukari. Niliteseka sana, ilifikia mahali nimenyimwa kula nyama, yani nimenyimwa kula mafuta, kila kitu mimi siruhusiwi kula. Nilichoka kabisa, yani mwili wangu ulichoka, hata nikijipaka mafuta hayashiki. Lakini siku moja mwezi wa 3 baba alienda mlimani, nikamwambia Mungu, mimi ni mwana mbingu duniani, ni kwa nini haya magonjwa yamenivaa? Mbona mimi najua haya magonjwa ni ya matajiri, watu wakubwa, mimi mbona sina ninachokula? Hiki ni nini kimenikuta mimi? Naambiwa nina cholesterol iko juu, sitaki kula chochote kizuri, watu wa Mungu. Lakini asubuhi hiyo wakati naandaa chai kwa ajili ya watoto, nilisikia tu moyoni nikashike ile redio iliyoko pale ndani kwangu, madhabahu ya 98.1. Nikaenda nikamwambia Mungu, haya si ni madhabahu yako? Baba alisema haya ni madhabahu, mtembeo wa kiungu ndani ya nyumba yangu. Sasa hichi kipindi sio cha maombi, ni saa 3 asubuhi, lakini mimi ninashika hii redio kwa imani, najiungamanisha na baba yangu Mwalimu Onesmo huko mlimani alipo, awe amekaa awe amesimama. Mimi ni mzima, sina presha wala sukari wala cholesterol katika jina la Yesu.
Wewe Jesus. Jamani, huyu Yesu anayeponyesha watoto wake namna hii, si tumshangilie Yesu. Hebu ngoja, leo ndo nimesikia kuna magonjwa ya matajiri. Wewe mbona unawapa watu hofu ya kuwa matajiri? Tumshangilie Yesu. Karibu.
Baba, nilimshukuru Mungu, lakini wakati narudi nikimshukuru Mungu, kuna kitu iliniuma sana kwenye mkono wa kushoto, ikanikamata mpaka kwenye kichwa, kidevu, mwili mzima nikakosa nguvu. Nikamwambia adui, sikia, mimi ni mzima, sina moyo, sina cholesterol wala sukari, na ninakwenda kupima kudhibitisha kwamba mimi ni mwanambingu duniani. Baba, nimeenda kupima, mimi ni mzima, ninakula kila kitu, nakula nyama, nakunywa soda, nakunywa chai, yani mimi ni
Wow. Yesu mponyaji atukuzwe, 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 atukuzwe. Aha.
Baba, mimi ninakushukuru, ulikuja kwenye maisha yangu nikiwa nimekata tamaa. Nilikuwa natafuta hata upande wa kuelekea sasa nitoke kwenye imani yetu ya Kristo. Lakini wewe umekuja umenirudisha kwenye kundi la Kristo ndani ya mbingu hapa hapa duniani. Mimi nina shine katika jina la Yesu. Baba, Mungu akubariki. Baba, Mungu abariki viongozi wote wa hapa mbingu duniani. Baba, Mungu awainue watu wote wanaokutumaini wewe kwamba umetoka kwa Mungu.
Amen. Hallelujah.
Nakushukuru Baba. Mungu akubariki wewe na nyumba yako. Amen.
Nimepokea, nimepokea. Hivi ungebadilisha imani ningepata wapi hizi baraka sasa? Tumshangilie Yesu. Thank you Jesus.
Shalom baba.
Shalom.
Shalom mbingu duniani.
Shalom.
Kipekee mimi namshukuru Mungu kwa mambo makuu aliyonitendea. Nilipokuwa form 2 nilikuwa nasumbuliwa na masikio, kifua na upande mmoja ya kichwa. Kila nikiingia kwenye mtihani, jicho moja nikawa kama sioni, naona nyota nyota, masikio ndo kabisa yanazidi kuuma. Lakini toka nijue hii madhabahu, Mungu amenitendea makuu. Nilivyofanya mtihani juzi, sijawahi kuona tena hiyo hali.
Asante Yesu.
Lakini pia nilikuwa nasumbuliwa na jini maaba. Kila nikilala silali kwa amani. Nikiamka nahisi kama yani sijui hata nikoje.
Yesu kafanyaje dada?
Lakini toka nijue madhabahu sijawahi kuota ndoto hizo na sijawahi kuona tena hiyo hali.
Jamani, tuna Yesu mzuri, tumshangilie Yesu.
Baba, Mungu akubariki. Mungu abariki uzao wako.
Nimepokea. Wow. Thank you. Mungu akubariki.
Mama karibu, chap chap.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom mwalimu.
Shalom.
Mimi ninamshukuru Mungu kupitia madhabahu hii nimeponywa teso la miaka 17. Kwa kipindi cha miaka 17 nilikuwa siwezi kulala na huu upande wa kulia. Nikilala yani sekunde chache nitageuka tu upande wa kushoto kwa sababu ya maumivu nitakayokuwa nayapata mgongo na kiuno. Nilikuwa ninateseka sana. Miaka yote 17 nilitibiwa, lakini wala hakukuwa na mafanikio yoyote. Na nikaona kama ni hali ya kawaida tu kulala na upande mmoja. Lakini ni cha kushangaza, nilijiunga na hii madhabahu mwezi wa 7 mwaka huu. Sijui ni siku gani mimi niliponywa, lakini nililala tu siku moja usiku nikashangaa, mbona nimelala na upande wa kulia muda mrefu? Kwanza nikashtuka, nikakaa, nikajikagua kwanza, hivi ni upande wa kulia au wa kushoto niliozoea kulala siku zote? Nikajikuta ni upande wa kulia, nikatesti sasa nikiwa macho, maana hata kama niko macho sithubutu kulala na huu upande. Yaani nikajikuta kweli nimepona, mimi ni mzima kabisa. Hata jana usiku nilikuwa.
Thank you Jesus.
Lakini jambo jingine, Mungu ameniponyea uzao wangu. Nina kijana wangu alipitia kwenye addictions, alikuwa anavuta sigara, bangi, acheza pool table, PS, yani ni makorokoro hivi. Ikampelekea hata hali ya chuo ikaharibika, alikuwa chuo kikuu mwaka wa pili. Lakini kupitia mfungo wa vijana mwezi wa 7, yani tulifungua tu redio tukakutana na hiyo semina ya vijana inaendelea. Yeye wala hakufanikiwa kufunga kwa sababu tulikuwa hatuijui madhabahu, tujui chochote. Tumefungua tu redio tukakutana na somo linaendelea. Ninashukuru Mungu kwamba alikamatwa pale pale kwenye redio, akawa anakaa pale, na siku ya kuja kwenye hitimisho kwenye ile usiku sasa, akaniambia mama, inawezekana kwenda mbingu duniani? Nikamwambia kwa nini isiwezekane? Basi akaniambia sasa sijui nitaendaje, sipajui. Nikamwambia hakuna mtu anayeshindwa kuelewa hapo NJIRO, hata mimi sijawahi kufika, lakini utafika. Na inaonekana kwamba watu wengi wanaenda, kwa hiyo wewe nenda. Ninamshukuru Mungu mwalimu kwamba yule kijana alivuliwa zile hali ile ile siku kwamba addiction zote.
Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Lakini jambo lingine ambalo Mungu ametutendea ni kupitia somo la mwalimu, ametufundisha sana kwa habari ya kuombea uzao, lakini pia kusimama na dhabihu kwa ajili ya familia. Mimi na kijana wangu huyo wa kwanza kabisa anafanya kazi Serengeti. Ni tarehe 14 mwezi huu, ilikuwa siku ya Jumapili usiku, alinipigia simu saa 3 usiku. Walikuwa nje na wenzao, kwa hiyo akarudi, kila mtu arudi kwenye hema lake kwenda kulala. Sasa alipoingia, kumbe alikuwa ameingia nyoka aina ya kobra wale weusi. Akawa ameingia kwenye hema, nyoka mkubwa kweli. Ameingia kwenye hema, yeye hakumuona, lakini yule nyoka alikuwa amemuona. Kwa hiyo alipogeuka sasa kukutana naye, alipress ile sumu kwenye macho. Anasema alipress kama mtu aliyeshikilia mpira wa maji kwenye macho. Yaani alipata upofu kwa muda fulani. Baada ya hapo akakimbizwa kambi ya pili, akaenda akafanyiwa huduma ya kwanza. Yaani kitendo cha jicho moja tu kufunguka kidogo, akanipigia simu. Akaniambia mama, nimepata changamoto, nyoka amenitemea kwenye macho. Nikasema okay, hii ni roho ya upofu inamfuatilia. Nikasema huwa pale madhabahuni kuna ni nguvu kubwa inaachiliwa pale. Yako mambo mengi makubwa yanayofanyika pale, na ile nguvu huwa hatuiachi, tunaondoka nayo. Isitoshe tumekuwa tukishiriki sana ushirika wa meza ya Bwana, tumekuwa tukiapply kwenye maisha yetu. Kwa hiyo nikamwambia, na mwalimu ametufundisha kwamba uzao wetu ni kwa ajili ya ufalme, na kisichopatikana kwenye ufalme hakitakiwi kupatikana kwenye maisha yetu. Nikasema huyu kijana hawezi kuwa kipofu. Yaani hapa ni lazima. Nikatuma damu ya Yesu, nikasema naiagiza damu ya Yesu iende kasafishe hiyo sumu kwenye macho yake sasa hivi, na sasa hivi nipokee taarifa kwamba hayo macho yamefunguka. Ni kweli haikupita hata nusu saa akanipigia akaniambia, mama, nashukuru Mungu angalau sasa ninaona. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu alimponya na yule upofu.
Mkono wa Bwana uhifadhi uzao wako.
Lakini kama haitoshi, juzi tarehe 25 kijana huyo huyo Mungu alimponya na ajali mbaya akiwa huko porini. Alikuwa anatokea kambi moja anaenda kambi nyingine, akakumbana na lori. Ile lori bahati nzuri wakapishana, hawakupata ajali, lakini bado ikawa inaendelea kumfuatilia. Alikuja kugongana na gari ya TANAPA. Lakini ninachoshukuru Mungu ni kwamba hakuumia wala yule mwingine hakuumia, ila magari tu ndio ambayo waliopata shida kidogo. Kwa hiyo ninachomshukuru Mungu ni kwamba ukweli ni kwamba kila ambacho mwalimu anasema kwamba tuombee uzao, lakini tusimame na dhabihu kwa ajili ya uzao, yani inafanya kazi automatic. Yule kijana pengine angekuwa kipofu au pengine leo mimi ningekuwa tu kwenye msiba. Mungu akubariki sana mwalimu, lakini Mungu awabariki mliotangulia kwenye huduma hii mkasababisha kuwepo kwa redio. Kijana wangu asingetoka kwenye addiction, ningejulia wapi kwamba kuna semina ya vijana ya kuwafungua kiakili?
Wow.
Mungu akubariki sana mwalimu.
Jamani, hebu tumtukuze Hebu tumshangilie tena Bwana kwa sababu ya wana partner. Unasikia maajabu yanaendelea kupitia madhabahu hii ya redio. Tumtukuze tena Mungu aliyetupa hii redio. Thank you Jesus. Karibu mama.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom baba.
Shalom.
Kipekee ninamshukuru Mungu alionikutanisha na madhabahu hii. Nimeifahamu hii madhabahu ni mwaka jana tu mwezi wa 11 mwishoni ndio nimeifahamu hii madhabahu. Lakini kupitia madhabahu hii na kuheshimu ibada za mahali hapa, nimemuona Mungu kwa viwango vikuu. Nimeona Mungu akitenda sana kwenye maisha yangu. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye nimekata tamaa kabisa. Ni mtu nilikuwa ninaumwa. Nilikuwa ninaumwa upande wa kulia kwenye mguu wa kulia. Lakini kupitia hii madhabahu nimefika mahali hapa na mafundisho nimepona kabisa, na sasa ni mzima, sisikii tena yale maumivu wala chochote.
Jesus, Yesu anayetenda ishara na maajabu kwenye nyumba hii atukuzwe na kila mtu. Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Ushuhuda mwingine wa pili, mimi nilikuwa nina kiwanja. Kiwanja changu tangu mwaka 2009. Nina kiwanja kile hakijajengwa tena, nimekata tamaa, nikawa nimekiacha tu, nimelima matembele. Lakini kupitia hii madhabahu mahali hapa Mungu ameniwezesha kwenye kile kiwanja nimejenga single self 2 na sasa zina wapangaji. Na nyumba yangu mimi niliyokuwa ninakaa ilikuwa ni nyumba ambayo yani imeshadidimia, imedidimia, hata mvua ilikuwa ikinyesha, mvua kidogo ilikuwa ikinyesha ya baraka tu, lakini ilikuwa inaingia ndani. Lakini kupitia madhabahu hii mahali hapa, ndani ya mwaka huu mmoja nimeweza kuijenga ile nyumba selfu kubwa, na sasa ninakaa vizuri, hata mvua inyeshe ya mawe ninakaa vizuri kwa amani.
Hallelujah. Thank you Jesus.
Pia Mungu ameniwezesha, ninasema ni maajabu yasiyo na hesabu. Ameniwezesha, tumepata kampuni ya kuchimba maji inaitwa Lakiale Drilling Company. Tunachimba maji. Mungu ametufanyia wepesi kwa sababu yani kabla kuja mahali hapa tulikuwa ni watu tumedharaulika, tumekataliwa, lakini kuhudhuria mahali hapa na kutoa partners, nimemuona Mungu ametuinulia kampuni, amefanya mambo makubwa yasiyo na hesabu. Ninambariki Mungu, Mungu ambariki baba, Mungu abariki wana mbingu duniani, Mungu abariki madhabahu yake.
Wow. Hallelujah. Hebu ngoja. Kwa hiyo sasa hivi mna kampuni ya
Kampuni ya kuchimba maji.
unamaanisha yote ambaye sasa hivi anataka maji yamtafute nani? Akuone wewe.
Ndio.
Tumshangilie basi Mungu anayenyanyua watu kutoka chini. Hebu Mungu akakuheshimishe na wewe. Hebu Mungu akakutambulishe na wewe. Yesu, asante kwa madhabahu hii unayoitumia kukutana na watu wako na kutenda maajabu yasiyo na hesabu. Thank you Jesus. Aisha.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom baba.
Shalom.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu hii. Nilijua kuanzia mwezi wa 9 tu. Nilikuwa naisikiaga tu lakini nilikuwa napuuzia. Ndio mwezi wa 9 mdogo wangu akaniburuta kweli kuja mahali hapa. Mimi niko kwa tawi lile la Babati, tuko na Pastor Amani. Nimekuja huku likizo hii ya kuanzia tarehe 3 nilikuwa huko Arusha. Nina nyumba yangu sijai kabisa kuimalizia. Yaani ni nyumba tu iko ni udongo, hata sisubutu hata kumkaribisha mgeni. Na sisi tunafanya kazi mume na mke, lakini hamna chochote tunachofanya. Lakini kuanzia tu hiyo tarehe 6 nikapata hela, tukamuita fundi, tukaita mafundi wakapiga kambi pale, tukamalizia nyumba. Na mimi juzi Krismasi nimekula kwenye nyumba yangu inang'aa, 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 ni nzuri.
Thank you Jesus.
Namshukuru Mungu. Nilitoka ibada ya Babati, kuna siku nilikuja likizo tu kutoka Babati. Juzi juzi tu likizo ya mwezi wa 12 nikaenda ibada ya kule Kikatiti. Nilipofika nyumbani nikachukua ule udongo wa pale nyumbani kwangu, nikasema hivi, kama mtumishi wa Mungu ametokea kwenye hii madhabahu hapa. Nikachukua nikapiga ile nyumba pa, nikamwambia wewe nyumba utamaliziwa. Udongo tu nimechukua kwa mamlaka ya mbingu duniani kama imetokea kwenye hiki kijiji.
Unasema kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Nikasema kama mtumishi wa Mungu ametokea kwenye hiki kijiji chetu, lazima hizo baraka zitujie kila mahali. Nikamtukuza Mungu juzi, na mimi nimekula sehemu nzuri, wageni wamekuja na mimi nyumba yangu inakaa. Nikasema hivi, hata sahani nayo kula nayo sitaki ifanane na ya mtu mwingine, nataka iwe ya tofauti, hata kijiko tu.
Wow. Sasa hapo sawa, hapo tunaenda sambamba.
Sasa jamani, huo ni ufunuo wa mtu. Usije ukaenda ukachukua jiwe ukalenga nyumba, wewe nyumba. Lakini Mungu si akakamilishe vya kwako. Huyu Mungu mwenye namna nyingi si akamilishe vya kwako. In the mighty name of Jesus.
Baba Shalom,
Shalom.
waumini Shalom.
Shalom.
Mimi naitwa Emmanuel Mange Mayenga, natokea Geita lakini naishi hapa Usalibwa. Kwa ajili ya muda itabidi niongee kifupi tu.
Sana.
Baba, mimi tangia mwaka jana nimeshiriki, nikaja hapa nikapokelewa na madhabahu ya mbingu duniani, na mtumishi wangu alionipokea hapa ni Amani.
Aha. Sawa.
Namshukuru sana kwa kunipokea
Sio Amani, sema Pastor Amani.
Pastor Amani, asante sana.
Yes.
Mungu, nimeuona mkono wa Bwana kwa kupitia mafundisho ya vijana, alafu kwa kupitia na mafundisho mengine mengi mengi tu, kwa sababu nilikuwa nimetokea kwenye mapito mengi sana yaliyonisibu mimi.
Yesu amefanya nini?
Yesu akaniwezesha kwenye maombi hayo, kaniwezesha mimi. Nitangia nimezaliwa nilikuwa sijaweza kufunga hata siku moja, lakini hayo maombi yameniwezesha kufunga mimi mpaka sasa hivi.
Kwa mara ya kwanza.
Na la mwisho kabisa baba, mi sio mwongeaji sana, nitasema kifupi.
Aha.
Mimi kama natokea Geita kwa sababu nilifiwa na mke wangu, niko hapo Usalibwa. Kwa hiyo mi nitaongea tu hivi kifupi.
Tupe ushuhuda mwingine, tupe ushuhuda mwingine.
Ushuhuda mwingine huo, Mungu ndio amefanya kazi ya kunifungua mimi.
Wow.
Nimerudi kwenye marejesho tena ya biashara. Nilikuwa nimetolewa kabisa nisinunue green wala tanzanite nisinunue. Sasa hivi nipo hapa, nimeendelea, Mungu amenifungua kwa madhabahu ya mbingu duniani. Sasa hivi nanunua green kwa kwenda mbele, bado tu sijaziuza, nitauza Januari.
Tumshangilie basi Mungu wa marejesho. Mungu akubariki.
Baba, nakushukuru, asante sana.
Amen.
Mungu akupe neema iliyo njema kwenye familia yako.
Wow. Amen.
Na amina.
Nimepokea.
Na mimi kuna jambo moja na kuachia hapa. Mimi kwa sababu mali ile niliyoitafuta baba huko Geita, mimi nitajitoa kwa ajili ya madhabahu ya mbingu duniani na hatua 80 ya eneo kwa 30.
Aha. Aha. Aha.
Baba, naomba uje utufungulie kanisa kule, ulete wachungaji waendelee kutuwezesha.
Aha.
Niko mkoa wa Geita, wilaya ya Ushirombo.
Aha.
Baba, nakuomba ulizingatie hilo.
Aha. Aha.
Niko tayari, mimi ni kijana wa mbingu duniani, najitoa kwa sababu hiyo mali naitafuta mimi kwa ajili ya mbingu duniani. Basi baba, namwambia hivi, uje unifungulie, ufungue kanisa, wazidi kuokoka watu wengine kule kama mimi nilivyookoka hapa.
Wow. Tumshangilie basi Yesu. Nani tumtume Ushirombo? Hakikisha umejipanga. Tumshangilie Yesu tena. Baba amesema ni toka kuzaliwa ni mara yake ya kwanza kufanya nini? Unajua waga mtu akishuhudia kwamba toka nizaliwe sijawahi kufunga, huwa naangalia kama hivi ni kwamba ni mnene sana. Unakuta tumshangilie Mungu anawezesha. Thank you. Karibu mama.
Shalom baba.
Shalom.
Shalom wana mbingu duniani. Mimi nimejua madhabahu mkesha wa mwaka jana.
Aha.
Nilikuwa nasumbuliwa na changamoto ya tumbo la uzazi.
Ndio.
Nilikuwa nikifika kwenye mzunguko wa mwezi napata damu nyingi sana na inakuwa kwa muda mrefu. Na nikawa naenda kwa mahospitalini wananiambia kwamba na uvimbe. Lakini kupitia damu ya Yesu nimepona. Ile hali imeweza kukoma.
Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Ushuhuda mwingine wa pili, nimefanya kazi miaka 20. Sikuwahi kupandishwa daraja. Lakini nilipokuja mwaka jana hapo ukasema tuvuke na chetu, nimeweza kupandishwa daraja.
Oh, oh.
Asante sana baba, Mungu azidi kukuzidisha.
Nenda kafurahie viwango vipya. Na wewe umepandishwa katika jina la Yesu. Na wewe umepandishwa katika jina la Yesu. Aha.
Shalom baba.
Shalom.
Shalom kanisa.
Kipekee napenda kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya marejesho aliyonirejeshea. Nimekaa nyumbani mwaka mzima kwa sababu nimekosa ada ya chuo. Katika kukaa huko nyumbani Mungu akanipa mfadhili, lakini baadaye ule mfadhili akapotea, sijaelewa hata amepoteaje. Mwalimu akaenda mlimani kwa ajili ya marejesho. Nikawa na mimi niko kwa ajili ya marejesho. Cha kushangaza, Mungu amenipa wafadhili na sio mfadhili tena, amenirejeshea.
Hallelujah.
Lakini baada ya kunifadhili mimi, hakunifadhili tu mimi, akafadhili na familia yangu, kwa ambaye hata hakuwa na kazi, Mungu alimpa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia namshukuru sana Mungu kwa sababu kuna siku tukiwa tunaombea malango ya familia, nilikuwa ninaumwa, nimeumwa ulcers kwa miaka 3, lakini pia nilikuwa nimekuja hapa ibadani, nina uvimbe kwenye jicho, jicho limevimba kabisa hadi physically unauona. Mwalimu akapanda hapo akaanza kuomba, akasema najua una mambo mengi lakini naomba nianze na hili la magonjwa. Huwezi amini lile jicho lilipona, ulcers nayo ilipona, mpaka mtu niliyekuwa nimekaa naye aliona kabisa nimevimba, akaniambia he, we dada, mbona kama ulikuwa una uvimbe lakini haupo tena, kujishika hivi. Mpaka mwenyewe nikaogopa na nikashtuka, nikaanza kumshukuru Mungu.
Huu ni mwendelezo wa matendo ya mitume. Mungu atendaye papo kwa papo atukuzwe tena. Mtu wa Mungu, ikiwa uvimbe unaweza ukapotea kimwili, chochote kilichosimama mbele yako kipotee katika jina la Yesu.
Amina. Lakini pia bibi yangu alikuwa anaumwa, amesumbuliwa na pressure kwa muda mrefu. Wakati huo huo nilivyoona mimi nimekamilishwa, nikasema mbona hata na kwa bibi yangu inawezekana. Alikuwa ni ukimkera kidogo pressure inapanda mpaka hawezi kuongea tena. Nikaja hapa nikasimama kwa ajili ya bibi yangu. Niliposimama kwa ajili ya bibi yangu, nikampigia simu nikamwambia, bibi, leo nimekuombea, huumwi tena pressure, kuanzia leo usitembee na dawa. Maana alikuwa anatembea na dawa kila mahali. Nikamwambia usitembee na dawa wala usimeze dawa tena. Mpaka na leo sijawahi kumwona akimeza dawa wala hata ukimkera hapati ile pressure wala hakuna pressure. Kaenda kupima hamna pressure kabisa.
Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Amina. Lakini kitu cha mwisho, familia yangu kwenye, yani ile kuweka wakfu familia, tukiwa tunaombea familia, kakaangu alipata ajali mbaya mara 2, lakini cha kumshangaza Mungu, hata wengine wanaumia, lakini namshangaa anakuja nyumbani mzima. Mpaka simu zinakuja nyingi, he mama fulani, mbona mtoto wako amepata ajali? Yaani mpaka tunashtuka nyumbani, lakini kuja nyumbani, he ni mzima. Akaniambia mdogo wangu, Mungu wa mbingu duniani amenitendea makuu, sijaumia popote.
Asante Yesu, asante Yesu.
Amina. Namshukuru sana Mungu. Mungu ambariki sana baba kwa ajili ya mafunuo ya mafundisho anayotutolea, kwa sababu yananibadilisha zaidi ya namna moja kwenda nyingine. Amina.
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Karibu malizia chap.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom baba.
Shalom.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu cha kwanza kunipa neema ya kuwa hai mpaka dakika hii. Toka nazaliwa toka niko tumboni mwa mamangu mpaka nazaliwa, nilikuwa natafutwa na maadui, lakini mpaka sasa hivi niko
Aha. Malizia, malizia mtu wa Mungu. Aha, tuendelee na huyo mwingine kwanza, atamalizia baadaye.
ni mkono tu wa Mungu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kuwa hakuruhusu mkono wa adui uniangamize. Kitu pekee ambacho namshukuru Mungu kuliko shuhuda zingine zote. Cha pili, namshukuru Mungu kwa kuwa ameufanya mwisho wangu kuwa wa wokovu. Lakini pia namshukuru kwa kuwa hakunipa vile ambavyo navihitaji kwa maana ya mali. Pengine ingekuwa sababu ya mimi kumkufuru Mungu na kujikweza. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya hilo. Lakini cha mwisho, cha kingine, wakati napitia changamoto toka niko mdogo, napitia mateso na kila aina ya shida, nilikuwa nafungua kitabu cha Kutoka kwa sababu nilikuwa najua habari za wana wa Israeli ziko pale, na nilikuwa najua Mungu alimtuma Musa kuwaokoa wana wa Israeli kutoka mikononi mwa Farao. Nikawa nafungua kitabu cha Kutoka, nalia na inama kwenye Biblia, namwambia Mungu, nipe Musa atakayenitoa kwenye maisha. Wapendwa, toka na kanyaga mbingu duniani, toka nafahamu watumishi wa Mungu wote, si kwamba wao hawako sawa, wako sawa. Nimekuja kujifunza kitu, kumbe Hata unapokuwa na shida ya kiafya, unapoenda hospitali, kuna wakati shida yako haiwezi kutatulika dispensary, lazima uende rufaa. Na hii ndio rufaa ya matatizo yangu mbingu duniani. Ninamshukuru Mungu aliye juu.
Asante Yesu.
Baba, ninakushukuru sana. Mungu, ninakushukuru kwa kuwa nilikuomba unipe Musa atakayenitoa kwenye shida zangu, na mimi umenipa Mwalimu Onesmo. Baba, kila nikikusikia, nikikuona kwenye picha, nikikuona kwa uhalisia, ninapata amani. Haijalishi nina njaa, haijalishi sina mavazi, kuliko mtumishi mwingine yeyote wa Mungu. Natoka nikanyage mbingu duniani tarehe 12 mwezi wa 10. Wapendwa, Mungu aliteketeza maadui zangu. Yani kwanza alishughulika na afya yangu, kwa sababu katika kipengele ambacho niliteswa ni afya, Mungu alishughulika na afya yangu. Nilipata amani ambayo sijawahi kupata toka natoka tumboni mwa mama yangu. Namshukuru sana Mungu aliye juu. Baba, ninakushukuru sana. Mungu aendelee kukupa maisha marefu, akukinga na mikono ya watu.
Thank you. Nimepokea. Amen. Hebu tumshangilie Yesu Kristo, tumshangilie Yesu Kristo. Karibu mtu wa mwisho, karibu mtu wa mwisho. Tuendelee kumtukuza Yesu tena anayetenda.
Ushuhuda mwingine baada ya kukanyaga hapa tarehe 28 usiku wa kuamkia tarehe 29 uchaguzi, ni siku ya kihistoria pia kwangu. Nililala usiku. Kwanza sielewi nilitegeshewa kitu gani
Yesu amefanya nini mama kwa sababu ya time?
kwenye kipindi cha liberation au kile cha usiku.
Ndio.
Sielewi nilifunguaje simu nikapunguza sauti ya redio. Nikawa naota natolewa hirizi kwenye mguu wa kushoto. Naota natolewa hirizi kwenye mguu wa kushoto. Hirizi ile ikatoka. Kitendo cha hirizi kutoka, zingine zikatoka kwenye goti, zingine zikatoka chini ya goti karatasi, nikaambiwa hiyo ni talasimu. Kwa hiyo tarehe 29 kulipokucha asubuhi, ile shida mimi ikaisha, na nilikuwa naelekea kuparalyze kutoka kiunoni kushuka chini. Namshukuru sana Mungu. Kingine nilikuwa na shida ya kuishi na jini mahaba.
Barikiwa.
Huu mwaka ni wa 6. Kitendo cha kushiriki meza ya Bwana siku ya tarehe 12 mwezi wa 10, ile shida iliishia hapa.
Yesu anayetenga watu na uonevu atukuzwe tena, aliyetupa ufunuo wa meza ya Bwana. Tupe wa mwisho, tupe wa mwisho tafadhali. Mungu akubariki mama. Karibu mtu wa mwisho.
2025.
Tunatawala.
Shalom mwalimu, niko mbele yenu kusimama kwa ajili ya uzao wangu.
Shalom.
Mtoto wangu alikuwa yuko Mwanza, nikawa napigiwa simu naambiwa mtoto shule anasumbua, anafanya vitu ambavyo havifai. Nikamwambia Mungu, kupitia hii dhabihu ya uzao ninaitoa kwenye hii madhabahu yako iliyo hai, kama neno lako linasema ututoa katika maangamizo, na ninashika hii dhabihu kwenye madhabahu yako Bwana, ukaondoe kila uchafu juu ya mtoto wangu na kila mateso na kila usumbufu. Mtumishi, nilivyoweka tu kwenye hii madhabahu, hilo teso la kusumbuka mwanangu limeisha.
Wow. Wow. Asante Yesu.
Mtumishi wa Mungu, Mungu akutunze akulinde.
Amen.
Kila siku na kuombea na uzao wako. Hata nikisahau kukuombea, nimemaliza ibada, nitaamka tena nikisema Mungu mlinde mtumishi Onesmo na uzao wake na familia yake.
Wow. Wow. Wow.
Mungu wa mbinguni akutunze akulinde.
Hallelujah. Amen. Nashukuru mama, endelea kuniombea na Mungu akubariki kwa kuniombea. Thank you Jesus. Hebu tusimame juu watu wa Mungu. Hebu tuweke mikono miwili juu tumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo haya. Watu wote walioshuhudia warudi hapa mbele. Wote walioshuhudia warudi hapa mbele. Hebu tuweke mikono miwili juu tumshukuru Mungu. Tumesikia maajabu mengi ametenda Mungu. Watu wa Mungu, tuna Mungu. Mshukuru Mungu basi hata kwa ajili ya huduma hii. Mwambie asante kwa kutuletea huduma yako hii Mungu. Asante kwa kutuinulia madhabahu yako hii. Asante kwa kutuinulia hekalu lako hili. Asante kwa neema ya ishara na maajabu. Umesikia mateso ya miaka 20 na umesikia jinsi Mungu alivyopamba uchumi wa watu. Umesikia jinsi Mungu alivyoondolea watu aibu na kuwaheshimisha tena. Umesikia jinsi Mungu anavyomilikisha watu miliki zao, jinsi Mungu anavyoponyesha watu. Hebu tafadhali inua sauti yako hapo ulipo, weka mikono yako miwili juu, mshukuru Mungu wakati naombea watu hawa. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa matendo makuu, asante kwa shuhuda hizi. Hizi ni chache miongoni mwa nyingi na maelfu na maelfu uliyoyatenda. Huu ni mkono wako, huu ni msaada wako. Asante kwa mkono wako Bwana.
Asante kwa rehema zako, asante kwa uponyaji, asante kwa milki, asante kwa marejesho, asante kwa uponyaji wa uchumi, asante kwa uponyaji wa kila kinachohusiana na watoto wako. Tumesikia maajabu Bwana, tumesikia ishara na maajabu. Hatujakusikia tu, lakini tumekuona. Asante kwa kutuinulia madhabahu hii. Asante kwa mafundisho ambayo yamekuwa sababu ya mabadiliko ya watu wengi. Tumesikia kila mmoja akishuhudia kwa habari ya mafundisho na neno lako. Asante kwa upako wa ishara na miujiza. Asante kwa ponyaji za ajabu na za kutisha kama nini. Asante kwa kuyeyusha vimbe. Asante kwa kuponyesha na kuhifadhi na kulinda uzao wetu. Asante kwa fundisho la ajabu. Umetukuka Yesu. Asante Adonai. Asante Mungu uliye hai. Umetukuka Yesu Kristo. Umetukuka Adonai. Umetukuka Yesu Kristo. Umetukuka Adonai. Umetukuka Yesu Kristo. Wewe ni Baba, wewe ni mzuri sana. Asante kwa wema wako, asante kwa matendo yako makuu Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Kushuhudia ni kushinda. Mafuta yaliyoko kwenye agano la ushuhuda ya kukamilishe. Mafuta yaliyoko kwenye agano la ushuhuda ya kukamilishe. Mafuta yaliyoko kwenye agano la ushuhuda na achilia juu yako ya kukamilishe. Kamilishwa katika jina la Yesu Kristo. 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 Kamilishwa, kamilishwa katika jina la Yesu. Kamilishwa katika jina la Yesu Kristo. Kamilishwa katika jina la Yesu Kristo. Weka mikono sehemu moja. Bwana Yesu, asante. In Jesus mighty name. Thank you Jesus. Weka mkono hapa. In Jesus mighty name. Asante Roho Bwana. Kamilishwa in Jesus mighty name. Mlete huyo. Jesus mighty name. Mbona hii sura sio ngeni wewe jamaa? Ha? Ha?
Ndio, sio mgeni.
Tumesoma wote?
Ndio.
Hey. Mbona wewe tayari una mvi? Tumesoma wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Ameanza kushuhudia tena. O level, A level.
A level.
Simama hapa bwana. Mke wako yuko wapi? Yuko? Kule nje. It's okay. Simama hapa. Sasa unasema hata ili wakuone, tumeshamaliza, wewe niangalie mimi. Oh. Okay. Nione baada ya ibada na mke wako. Baada ya ibada. Weka Nilikuwa HP wake, kaka mkuu. Walinishawishi bwana hawa vijana tufanye maandamano tukaenda kwa mkuu wa wilaya. Tukiwa form 6. Tumefika kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya akasema hebu subirini kidogo niite vijana. Kumbe vijana ni FFU. Hatukujua kilichotokea, tukakutana bwenini wote baada, yani ndani ya dakika 5. Tafadhali tuweke mikono miwili juu. Nataka nimwombee mama mmoja ambaye alipoteza mtoto alafu anatokwa na damu. Alipata miscarriage lakini mpaka sasa anaona damu inamtoka. Aje. Huyo hapo mlete. Aha, thank you. Mungu anasema relax, anakupa mtoto tena.
Amen.
What? Mume wako yuko wapi? Mume yuko wapi?
Hajaja, ameenda kwenye msiba.
Mume, ni mara yako ya kwanza kuja?
Ndio. Ndio.
Leo ni mara ya kwanza?
Ndio.
Kuna uvimbe kwenye tumbo lako ama tumbo la mume?
Tumbo langu.
Kwenye tumbo.
Ndio.
Haya, mtoto safari atakaa vizuri. Relax now. Wewe si mara yako ya kwanza, kwani tumeonana? Eh?
Hapana.
Sasa si utulie jamani. Kwani hata ni classmate wangu?
Hapana.
Sasa imagine mara nani kakuleta? Mungu abariki. Mamdogo, hebu uje. Imagine mama mdogo anampenda mpaka analia. Come. Una
Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu kwamba mwanangu amepata ujumbe wako.
kwamba wow. Kwa sababu si ajabu amemlazimisha aje leo kwa mara ya kwanza. Na Naisa akapendipendi baada akaja katukutukutu, wewe niachie huyu. In the name of Jesus. Ouch. Ouch. Unaona? Uvimbe unayeyuka, tumbo la uzazi linafinyangwa na Roho Mtakatifu. Unaona?
Ndio.
Aha, aha, ona. Oh.
Nasikia kitu kinajiviringisha hapa kwenye upande wa kulia.
Hey, si mtoto anatengenezewa mahala pa kukaa, wewe una shida gani? Ouch. Ouch. The mighty name of Jesus. Ouch. Uvimbe kwa heri. Bye bye. Naenda sasa na usiache ibada sasa. Hata kama ulikuwa una imani. Sasa imagine umekuja mara ya kwanza, Mungu amedondokea tatizo lako na ameshafanya operation. Mtoto atakaa hapa siku ya kwanza, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa. Tayari. Haya, tuweke mikono miwili juu tumshukuru Mungu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Baba, asante kwa uaminifu wako. Asante kwa uzuri wako. Tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina lako. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa uzuri wako. In Jesus mighty name. Naomba weka mkono kwenye kifua, nimwombee mtu mmoja tu nimalize naye changamoto ya kupumua. 1 2, toka kwenye mfumo wa upumuaji. Toka! Asaidie yule mwanaume kule, abaki hapo hapo chini. Pastor Peter wai pale, bandika mkono kwenye kifua chake. It is done. Jesus mighty name. Tumshangilie Yesu. Tumshangilie tena Yesu. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Wow, tangazo muhimu sana kwa kanisa la Mbingu Duniani Kikatiti. Kesho Jumapili asubuhi saa 3 kamili nitakuwa nafanya ibada na watu wa Kikatiti. Kwa hiyo nitakuwa pale na wachungaji wa Katiti, nitaongoza ibada ya kesho, kwa sababu nilipofanya kongamano niliwaahidi nitarudi, na naomba kesho asubuhi niende Kikatiti Mbingu Duniani asubuhi kumaliza deni langu na ahadi yangu ya kurudi kwao kabla ya mwaka. Nitafanya kesho asubuhi Kikatiti. Alafu saa 8 tukumbuke tuje kuhitimisha Jumatano, tujiandae kuelekea kwenye usiku wa kuangaliwa sana. Ninabariki maisha yenu katika jina la Yesu. Nabariki njia zenu. Nabariki mwisho wako wa mwaka. Umehifadhiwa wewe na nyumba yako. Nakubariki na mafuta ya amani. Nakubariki na mafuta ya furaha. Nakubariki na utulivu. Umehifadhiwa wewe na nyumba yako. Bwana akupe kumaliza kwa nguvu. Bwana akupe kuanza kwa nguvu. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Neema ya Bwana iwe juu yako. Neema ya Kristo iwe juu ya nyumba yako. Umelindwa na umehifadhiwa. In the mighty name of Jesus. Yes. Ukiangalia saa yako ni saa 6 kamili. Na saa ya kwenda nyumbani imefika. Turuhusu watu waendelee na maandalizi. Naomba uwahi nyumbani ukiwa na baraka zote katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu abariki na kuwatunza.
Yes.